Sema ni nini serikali ina mkakati kupambana, hasa ukizingatia kwamba swala la Uviko 19 limeweza kuchangia kushuka kwa sekta ya utalii. Ni nini sasa serikali ina mpango gani kupunguza hizi kodi? Eneo hili kwanza ningependa nikutoe wasiwasi kwamba Watanzania wengi wanafikiri kwamba sekta ya utalii ina kodi nyingi sana, na hili ningependa nilifafanue. Kinachoingizwa kwenye maeneo ya vivutio, mgeni wa nje analipia dola 50 mpaka 60 anaenda kuona kivutio. Huyo ni mgeni wa nje, na hii ni Tanzania. Nikikupa tu mfano wa nchi jirani ya Rwanda, kabla ya Uviko 19 kwenda kumuona mnyama mmoja anaitwa gorila walikuwa wanalipa dola 1500. Utaona Tanzania jinsi ambavyo iko cheap kwenye kutoza kiingilio kwenye sekta ya utalii. Kuna kodi zingine, kwa mfano mimi ni mwekezaji wa hoteli. Hoteli lazima ulipe VAT ambayo ni sawa na mmiliki wa hoteli nyingine aliyeko Dodoma, aliyeko Pwani, aliyeko Tunduma au wapi. Unaposema huyu aliyeko hifadhini asilipe kodi, unamtoaje kwenye kundi la hoteli zilizoko huku kwingine? Kwa hiyo sentensi ya kwamba kwenye utalii kuna kodi nyingi, mimi nasema sio kweli, inategemea na biashara unayoifanya. Lakini sisi kwenye upande wa utalii kwamba ili mtalii akamuone let's say rhino ananilipa, na kwa Mtanzania analipa 10,000 Mtanzania wa kawaida. Mgeni anayetoka nje ya nchi analipa kuanzia dola 50 mpaka 60, inategemea na hifadhi ni ipi. Kwa mfano hifadhi ya Serengeti ndio wanalipa 60 mpaka 70. Nadhani juzi tumeongeza dola 10, lakini hii dola 10 tu imepigiwa kelele. Lakini kwenda kumuona gorila Rwanda alikuwa dola 1500 na amepunguza asilimia 75 baada ya Uviko 19. Na sasa hivi ukimuona gorila unalipa dola 325. Asilimia 25 ya dola 1500 unapata 325. Bado Tanzania tuko cheap, lakini Tanzania tunauza vivutio ambavyo viko tofauti na sehemu nyingine. Kwa hiyo hili la dhana kwamba kodi ni nyingi, Watanzania tusidanganye. Na ninawahamasisha Watanzania, twendeni tukawekeze, tuone ladha ya sekta ya utalii. Eneo lingine ni kuhusu sera ya mwaka 1999. Ni kweli sera kwa sasa hivi imepitwa na wakati, pamoja na kuwa sera hii ndio hii tunayoendelea nayo, lakini kwa sasa tuko kwenye mchakato wa kuiboresha na tulishaanza na iko kwenye hatua nzuri. Kwa hiyo muda si mrefu tutasikia sera ya utalii ya mwaka 1999 imeweza kurekebishwa. Swala hili lingine la mwisho umesema kwenye sekta ya utalii ni kwa asilimia ngapi inachangia ajira kwa Watanzania. Kwenye maelezo yangu ya kwanza nilisema kwamba ajira za sekta ya utalii mwaka 1900 kabla ya uhuru tulikuwa tuna ongezeko la mawakala, tulikuwa na 643, lakini sasa tumeongeza mawakala 1687, na nikasema kwamba kumekuwa na ongezeko la asilimia 162.4. Lakini hizi ni zile ambazo tumezitambua kwa kuangalia. Lakini ndani yake mimi ninapokuwa wakala ninaweza kuwa na watumishi zaidi ya 10 au 20 ambao wanafaidika na biashara hii ya utalii. Kwa hiyo ninapokuwa wakala tayari nina create au ninaanzisha ajira mbalimbali za wananchi wanaonizunguka.
ikiwemo wanaotoa huduma ya utalii, huduma ya ukarimu, wanaotembeza watalii. Hapo utakutana na mpishi, lakini pia kuna mtu ambaye anauza mazao atauza, lakini hapo hapo kuna mwenye soda na maji atauza, mwenye usafiri atauza, mwenye mafuta atauza. Kwa hiyo kuna ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja. Kupitia utalii nitauza mafuta, kupitia utalii usafirishaji umo, kupitia utalii mazao yatauzwa, kupitia utalii watu watalala. Kwa hiyo kuna ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja. Kwa hiyo ni eneo pana ambalo ukilitathmini unagundua kwamba sekta ya utalii ni sekta mtambuka na inayolenga kukuza pato la taifa. Nataka nikupe mfano mzuri. Kwa mfano, kwenye sekta ya utalii ukiwa huna maji au huna umeme, tayari sekta inaathirika. Kwa hiyo ni cross cutting, ni sekta ambayo inaingia kokote kule. Asante.
Swali la
Kwanza umeongelea kuhusu landing fee kwamba inaonekana kwa Tanzania iko juu. Labda kwenye hili nilifafanue kidogo. Maeneo mengine wanapoanzisha hizi hub ni maeneo ambayo ni rahisi kuconnect safari, na mashirika mengi au nchi nyingi zinajitahidi kuanzisha hizi hub ili kurahisisha watalii kuingia kwenye maeneo yenye vivutio. Eneo hili linasaidia sana kupunguza gharama za hii landing fee. Lakini kwa Tanzania kama Tanzania, ndio maana nilisema mwanzo kwamba sisi tukiendelea kuisemea Tanzania vizuri, kumekuwa na theory au sio ni rumors niseme kwamba Watanzania, sisi wenyewe Watanzania tumekuwa tukilalamika kwamba Tanzania is too expensive. Kama mimi mwenyewe kwangu sipasemi vizuri, unatarajia huyu anayekuja atasemaje? Atasema hivyo hivyo. Tumekuwa na tabia ya kusema maneno ambayo kiuhalisia sio kweli. Ukiangalia kwenye eneo hili la kwamba gharama ni kubwa, mimi nakataa, sio kweli. Gharama hizi zinakuwa kubwa pale tu ambapo mtalii mwenyewe au sisi wenyewe wa Tanzania tunakuwa tunatamani. Unajua, lazima tuseme ukweli, Watanzania hatuna utamaduni wa kulipa kodi. Kwa hiyo kikiwekwa kitu fulani tu unakuwa unaona hiki si sawa. Lakini sisi tunapoweka kwanza, tunakuwa tumesha study maeneo mengine wamefanya nini, ndio tunakuja na hiyo kodi. Kwa hiyo kwenye ile landing fee bado nasema sio kweli, tuko cheap, na kwa kuwa tunauza vitu ambavyo viko special, kama ambavyo mmesikia Serengeti imekuwa mshindi, anapokea tuzo mfululizo, na mtu anataka akaione Serengeti na sisi tunauza kitu ambacho sehemu nyingine hakipatikani. Hii inatufanya Serengeti iendelee kuwa Serengeti. Kwa hiyo si kweli kwamba gharama ni kubwa, na tunatakiwa hili tulielewe kwamba hata mataifa mengine hawatupendi, si kwamba wanapenda sisi tuendelee kuwa tunapata awards, sio kweli. Wengi watapita kwa njia tofauti tofauti kuhakikisha kwamba utalii unashuka. Eneo lingine umeongelea kuhusu maonyesho mbalimbali yanayofanyika katika mataifa ya Ulaya, kwamba utakuta wale wanaotangaza wanakuwa na vipeperushi, lakini hivi vipeperushi ndani yake kuna matangazo ambayo yanahusiana na nchi yetu. Nataka hili niwaambie Watanzania kwamba Watanzania hatujawahi kuwa wakali kwenye sekta ya utalii.
Wazungu wanaita aggressive. Yaani hatujawahi kusimama kama Tanzania. Hata ukisikia mwenzio anachinjwa pale unasema nitakufa na Tanzania. Na hili ndo tunaendelea kuwaambia Watanzania kwamba muda sasa umefika wa kuisema Tanzania, wa kuiongelea Tanzania na vitu vyake vilivyomo. Ninaweza nikawapa mfano mzuri. Juzi nimeenda Kigali. Ukifika kuanzia airport unakutana na anayekupokea anaielezea Rwanda ilivyo. Mpaka unafika hotelini anakuuliza, tua utapenda uende wapi? Huku tuna gorila, lakini tuna eneo fulani, tuna eneo fulani. Yaani yeye mwenyewe halipwi chochote. Watanzania wanasema utanipa shilingi ngapi? Kusema tu Tanzania kwamba ikoje, unataka ulipwe. Sasa serikali itapataje ajira? Itatoaje ajira kama sisi ajira hatuzisemei? Kwa sababu hili ni eneo mojawapo ambalo ukisema wewe mwenyewe tayari. Imagine unaenda sokoni kununua kitu, anakuconvince ununue kitu, sio kwamba analipwa na yule mwenye duka, lakini anakuhamasisha ununue. Hapati chochote, lakini ni uzalendo. Sisi hatuna hiyo, ndio tunataka Watanzania tuamke. Mount Kilimanjaro ilikuwa inasemwa is in Africa, wengine wanasema is in Africa, anaogopa hata kuitaja kwenye ile nchi. Lakini Olduvai juzi pia tumesikia binti mmoja anaiongelea. Lakini niulize, Watanzania wangapi wamekanusha hii? Sisi kama serikali tuliandaa bango tukaikanusha, lakini wangapi wenye akaunti kwenye mitandao ya kijamii ambao wamekanusha? Tuweni aggressive na vivutio vyetu tulivyo navyo. Tukifikia hapo tu, Tanzania ya leo na Tanzania ya miaka 5 ijayo itakuwa si ya leo. Kwa hiyo hili mimi ninawaomba, sisi tumeshaliona, tumeshaanza, lakini na ninyi wananchi tuanzeni ili twende pamoja. Serikali itasema hivi, kama hauendi nayo pamoja hatutafika pamoja, lakini tukizungumza pamoja tutafika pamoja. Na hili la mwisho kwamba matangazo, ukiingia ndani ya ndege unakutana na matangazo mengine, wenzetu wanatangaza. Hili nalo pia sisi tumeshaanza kulifanyia kazi na tunafuatilia hata kwenye mashindano ya michezo ya kimataifa mbalimbali, kwa mfano Visit Tanzania, sijui Unforgettable na kadhalika. Tunatafuta namna ya kuingia ubia na majina makubwa ya timu mbalimbali za kidunia kuhakikisha kwamba Tanzania inafahamika. Na hili tu tunawapa muda. Hata hivi ninavyoongea tayari Mheshimiwa Waziri yuko kwenye mkutano kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anafanya haya mambo yaweze kuwa mazuri. Niwaambie tu Watanzania kwamba yajayo yanafurahisha. Asanteni.
Macho Media, thamani kwa wote.